E bwana, tuko na Aaliyah kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti hapa. Hizi ni picha ambazo Aaliyah bwana zinamuonesha akiwa amevaa zake, haya wanaita ni majuba au ni nini hizi? By the way alikuwa akifanya tangazo hapo la biashara. Sasa maoni ya watu ni mengi na kila mmoja haongelei nguo, watu wanazungumzia kuhusu Aaliyah kuwa kimapenzi na Diamond Platnumz, Aaliyah kuwa kimapenzi na Diamond Platnumz. Unaona bwana, sasa hapa kama huyu hapa anasema kwamba Mrs. Nasibu Abduli akaweka emoji ya love. Mrs. Nasibu Abduli akaweka emoji ya love. Huyu akamwambia kwamba huna kazi, the way ambavyo una wish huyu dada yako Aaliyah aingie katika penzi hilo fake la Diamond Platnumz, yani akae kwenye mahusiano na mtu ambaye Aaliyah kuja kuolewa ni mpaka Diamond Platnumz afikisha miaka 67. So huyu hapa anasema kwamba kwani huyu hana kazi aliyemwambia eti Aaliyah ni Mrs. Nasibu? Kwa nini amshawishi mwenzake kuingia katika fake love? Kuingia katika penzi la uongo? Diamond Platnumz hampendi ila anataka tu kumtumia. Huyu akamwambia kwamba ongea Kiswahili la sivyo tunakuona kama popobawa tu, hatuja kuelewa kabisa. By the way kaandika Kiingereza. Huyu akaja akasema kwamba kama Mwarabu wa Dubai. Huyu akaja akasema mashallah Aaliyah. Huyu anasema not only peace but also justice. Aaliyah my choice. Mashallah, mashallah, nakupenda sana. Mashallah anasema yule nani kumbe ndo ha. Eti yule nani kumbe ndo Aaliyah. Niende kwa nani? Kumbe ndo Aaliyah. Kwa sababu kwamba mashallah we ni mzuri sana. Mashallah Aaliyah. Huyu anasema dada da huyu Simba sijui aliyumba wapi aisee. Ila sina maana hiyo. Yakaja akasema kwamba mkono upo, kwamba mkopo upo, nikamvalisha wifi yako Aaliyah. Okay. Huyu akaja akasema kwamba I love you so much Aaliyah, mke wa Diamond Platnumz is so gorgeous. Huyu anasema huyu ndo mke sasa, achana na yule shangingi. Huyu akasema kwamba mashallah, mimi nataka kama uliovaa mashallah. Huyu anasema anasemaje? Anasema mashallah kipenzi, shemeji yetu, wewe ndo mke tuliye kupitisha na sio Zuchu.